One Day Yes TV Online. Sisi.
Huhali gani mwanafamilia wa One Day Yes TV, na karibu nikupashe. Siku ya leo uko nami msemaji wako ambaye naitwa Sela Kapesi. Ukiniita Zeshen utakuwa hujakosea. Na siku ya leo tujielekeze huko nchini Uganda ambako kimeumana kutokana na masuala mazima ya ushoga, ambako sasa hivi mashoga wanatafuta pa kuingilia na pa kutokea. Wanajaribu kutafuta njia za kukimbilia Bongo vile vile na Kenya. Rais Yoweri Museveni katika siasa na sheria za Uganda, yeye na serikali yake wamesema mambo kadhaa kuhusu ushoga na kufanya hivyo mara kwa mara wakati wa kuzungumzia sera, sheria na maadili ya kitamaduni. Maoni yake juu ya ushoga, Yoweri Museveni amejieleza juu ya swala la ushoga kwa mtazamo hasi kwa mujibu wa matamshi na vitendo vya sera kwa miaka iliyopita. Mengi ya matamshi yake yanaonyesha amesaini sheria kali ya kupambana na ushoga, anti-homosexuality, ambayo ina adhabu kali kwa baadhi ya matendo ya ushoga. Wakati wa kusaini sheria hiyo, alisema kwamba ushoga si kitu kinachotokana na asili bali ni matokeo ya malezi, na kwamba hakuna utafiti unaonyesha kwamba mwanadamu anaweza kuwa msosi kwa asili. Pia alieleza imani kwamba baadhi ya watu wanaojieleza kama mashoga ni masenari au wachuuzi wanaofanya hivyo kwa sababu ya pesa, na kwamba misemo kuhusu ushoga inatokana na shinikizo la nje hasa kutoka nchi za magharibi. Vile vile rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Museveni amesema ya kwamba kuwa nchi ya Uganda haitosumbuliwa na shinikizo la nje kuhusu sheria za ushoga na haitobadilika kwa shinikizo la nchi za magharibi. Kwa kifupi, kwa miaka ya hivi karibuni Museveni amechukua msimamo mkali wa kisiasa dhidi ya ushoga na utekelezaji wa sheria kali dhidi ya shughuli za kijinsia kati ya watu wa jinsia moja. Je, wewe kama mwananchi wa Uganda au wa Afrika, kutokana na mambo yanayoendelea huko Uganda ambayo anayafanya rais wetu ambaye ni Yoweri Museveni, wewe ungempongeza kwa asilimia ngapi kutokana na ujasiri wake wa kusimamia sheria kali za nchini mwake? Na vivyo hivyo amesema ya kwamba shoga yoyote ambaye atatambulika na atashikwa na polisi na kuchukuliwa hatua kali, vile vile atakuwa na kifungo ambacho atakatiwa huko gerezani na watahakikisha kwamba ametoka gerezani akiwa ni mwanaume ambaye anajitambua. Asante kwa muda wako, zidi kuungana nami Msela Kapensi, na kama ndio utakuwa kwanza kutembelea
One Day Yes TV Online. Sisi.